Kwa kweli zahanati yetu ya Majohe ilikuwa inatumia maji ya kisima cha chumvi kwa miaka mingi tokea mwaka 2005 mpaka sasa. Lakini kwa sasa tunashukuru serikali yetu ya Mama Samia ametuletea maji ya DAWASA. Tunamshukuru, wananchi wamefurahi. Tunatoa shukrani kubwa sana kwa DAWASA kwa kuleta maji ya baridi, safi na salama.
Tunashukuru kwa DAWASA kutuletea maji. Tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana ambapo tulikuwa tuna maji haya, kwa sababu tumeshindwa kufanya huduma nyingi kutokana na maji. Maji tulikuwa tunatumia ni ya chumvi na ilikuwa inatuharibia vifaa vyetu vingi sana, na kuna procedure ilikuwa ni changamoto kufanya. Kama tunapangwa kuanza kufanya upasuaji, tulikuwa tuna maji kwa ajili ya kutakasia vyombo, kusafishia vyombo. Kwa hiyo tunashukuru maji haya, tunaamini huduma zingine zitaendelea vizuri na vyombo vyetu vitakuwa salama. Tunashukuru DAWASA kwa kutuletea maji haya, tunashukuru sana. Mmetusaidia na tumeona kazi yenu mnayofanya. Mbarikiwe.
Tupo hapa siku ya leo kwa ajili ya kumuunganishia mmojawapo mteja wetu mkubwa ambayo ni hospitali ama kituo cha afya cha Majohe, na kwa sasa maji yamefika vizuri na mteja anapata maji vizuri. Rai yangu kwa wananchi ni kila mmoja hawe mlinzi wa rasilimali za serikali. Asante sana.